Kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya ukafiri, kwa sababu ya jeuri iliyotokana na Mayahudi, haramna alaihim tayyibatin, tukawaharamishia vile vya halali tulivyokuwa tumewahalalishia, uhillat lahum, ambavyo vilihalalishwa kwao. Hapa tuna maana mbili Waislamu. Kuharamishiwa maana yake inawezekana alipokuja Isa akawaambia kitu fulani na kitu fulani haramu, msile tena, lakini inawezekana kuharamishwa kutokupatikana katika nchi, ikawa watu wanatamani kula vyakula fulani, lakini vile vyakula vikaondoshwa na Mwenyezi Mungu, kama kwamba Mungu ameviharamisha, hatuvipati. Hiyo yote ina maana hiyo pia. Watu wamezoea kula milo mitatu. Ukiona kwamba milo mitatu haipatikani, sio hawataki au wameendelea. Hali Mwenyezi Mungu kutokana na maasi walioyafanya watu amewalazimisha kuwaondolea milo mitatu. Sio kwamba kuna mtu anaridhika kula milo miwili au kuna mtu anaridhika nyumbani kwake kila siku ale kosha. Samaki mkubwa akipita upapa, siku hiyo ndio kapata samaki wa kupasua. Hakuna anayeridhika hivyo, lakini mazingira kutokana na maasi Mwenyezi Mungu katufikisha hapo. Na jana tulipokuwa kule msikitini niliwaambia kuna watu tumemwasi Mungu, tumekufuru, tumefanya tuliyoyafanya, Mungu katuondoshea neema. Kuna watu tunaaminishana kwamba tatizo hili bwana liko siku ya Jumamosi, itakuja Jumapili, maisha yatarudi, yatakuwa mazuri sana, tutaneemeka tena, tutakuwa tunakula milo mitatu na hali itaendelea kuwa vizuri. Asikudanganye mtu, Jumamosi ni siku tu, lakini Jumamosi na Jumapili ni kitu kimoja. Jumapili na Jumatatu ni kitu kimoja, zinatofautiana siku tu. Ukitaka kufananisha hilo na kuweza kufahamu kama uko sawa sawa, jiulize zimepita Jumamosi ngapi, kimebadilika nini mpaka Jumamosi iliyopita jana? Huoni hali imezidi kuwa ngumu? Sijui unanifahamu. Tunakwenda pamoja eh? Tai wa yauma alqiyamati yakunu alaihim shahida, siku ya Kiyama Isa atakuwa shahidi dhidi yao, dhidi yao. Fabidhulmin min alladhina hadu, kwa sababu ya dhulma iliyotokana na Mayahudi, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, tumewaharamishia vile vya halali ambavyo vilikuwa vimehalalishwa. Ai bisababi dhulmi lyahudi, kwa sababu ya maasi ya Mayahudi, dhulma, Mungu akawaharamishia. Kwa hivyo tusije tukaona ajabu kila unapokucha hali inaendelea kuwa ngumu. Hali ya leo mchele umefika kilo 3500, umelimwa hapo Mbeya, mwingine unafika 4000. Wewe una watoto 12 katika familia yako, ukanunue kilo ngapi? Nazi moja 2000, ukanunue nazi ngapi? Dagaa halijai katika kikombe cha chai 2000, ili mupate mchuzi wa watu 12 dagaa kosha, mununue dagaa la elfu ngapi? Fabidhulmin min alladhina hadu haramna alaihim at-tayyibati uhilla lahum. Maana yangu ninachotaka tusiiangalie Qur'ani katika sura ya Mayahudi, tuiangalie Qur'ani katika sura ya maisha tulionayo sasa. Kwa nini tumefika hapa? Mungu anatuambia Mayahudi walifanya kama hivi, ikawa tukawaadhibu moja, mbili, tatu. Kwa hivyo inavyoelekea hali hii tuliyofika inatokana na tuliyoyachuma.
Na kama hatujarudi katika muongozo wa Allah, kama hatujarudi kufuata kitabu cha Allah, kuamini mfumo aliyotupangia Allah, wallahi usitarajie kwamba itakuja Jumamosi wala itakuja Jumapili itakayoweza kuleta mabadiliko katika nchi. Badala yake hali itakuwa ndio ile ile. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, haramna alaihim anwa'an min at-tayyibat allati kana muhallalatan lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira, na kosa lao jingine la kuwazuia watu wasiingie katika Uislamu kwa wingi, ay wa binawihim wa bimanihim kathiran minan nasi anidukhuli fi dinillahi, wanawazuia watu wasiingie katika dini ya Mungu. Na hili neno kuwazuia watu kuingia katika dini ya Mungu sio lazima mpaka aje akwambie usiingie. Anakuletea vikorongwezo vinavyokufanya wewe usishughulike na dini. Tumefahamiana? Juzi tuliambiwa kuna mashehe sijui 10 sijui 9. Katika kupekua pekua kwangu juzi tena nikawakuta vijana wengine wametoka sijui Gongo la Mboto, sijui wametoka wapi, na wao wamekwenda kanisani. Mmoja sijui anajiita Juma, sijui ule ni upumbavu tu, hakuna Juma, hakuna chochote. Wanawavisha kanzu, wanawavisha na kofia, alafu kwa kuwa na wao wamezaliwa maeneo ya pwani, wanaijua lugha. Sisi Waislamu bwana tumezaliwa Gongo la Mboto, nani anawafuatilia wale? Lakini wanataka watutie wahaka, sio? Wanataka watutie wahaka. Kwa hivyo wanataka kutuzuia dini yetu ya Kiislamu isiende mbele. Tayib, wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhadhihim riba. Ilo tatizo sasa, wa akhadhihim riba, na suala ambalo walikatazwa hawakukatazika, suala zima la muamala wa riba, wakawa wanafanya muamala wa riba, waqad nuhu anhu, ili hali wamekatazwa haramu ya mariba, ay ta'atihim riba waqad haramahu Allahu alaihim fi taurati, Mungu ameiharamisha riba katika Taurati, akaja akaiharamisha katika Qur'ani, akasema mtu yoyote atakayefanya muamala wa riba, huyo mtu atangaze vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu kama hiyo aya hawaijui, kama hiyo aya hawajaisikia, ndio kwanza wanashajihishana watu, kuna mikopo ya bei nafuu, ya riba nafuu, kuna mikopo ya riba nafuu. Mungu hakukataza mikopo iliyokuwa ya riba za juu, akasema kopeni mikopo ya riba nafuu, haramu mikopo ya riba. Aseme yoyote atakayesema, ajue anatangaza vita na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kutangaza nendeni mukakope, hapa katika benki hii kuna mikopo ya riba nafuu, aelewe huyo mtu anatangaza vita na Allah na hatoshinda, hatoshinda. Tayib, wa akhadhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwala nnasi bilbatil. Suala jingine hilo ambalo tunaishi nalo mpaka tunakosa kheri na neema ni kwa sababu watu wanakula mali za wengine kwa njia za batili. Hawali watu kile wanachostahiki kula, wanakula mikono miwili katika sahani ya watu wengine, mkono mmoja wamefungwa. Wao wanatia mikono miwili, wanakula matonge, wanakula kwa njia za dhulma. Wengine wanavimba, wengine wanayunda, wanakauka, hawana afya, hawana swiha. Kwa sababu gani? Liko kundi limejifanya lao haliogopi kula cha kwao wala haliogopi kula cha wenzao.
Wala tajmaa min almali wala tadri liman tajmaa, acha kukusanya mimali kwa njia ya haramu. Hujui pengine wewe mwenyewe kesho kutwa hufiki, unamkusanyia nani? Huenda huyo unayemkusanyia hizo mali atakuja kuzipigia unga. Wala tajmaa min almali wala tadri liman tajmaa. Faqiru kullu dhi hirsi, fukara ni kila mtu aliye na pupa, cheo apate yeye, hichi ashapewa, atake anataka na kingine, na kile kashapewa, akijatosha anataka kingine. Harisu faqiru kullu dhi hirsi, mtu aliye na pupa ya kutaka mali na vyeo, huyo mtu ni fukara sana mbele za Mwenyezi Mungu. Ghaniyu kullu man yaqna, lakini tajiri ni kila mwenye kukinai na kutosheka. Ulichopata alhamdulillah, mwenzangu hichi pengine hajapata. Da'il hirsa, basi acha pupa ala dunia, kuiangalia dunia. We mipango yote ushategesha, unachimba visima kwa Rara, Tomondo, Mpendae, wapi unatoa mifuko ya saruji kwa malengo tu, unaweka mikakati, mwakani na mimi nataka kugombea uwakilishi. We ndugu yangu, da'il hirsa ala dunia wa fil aishi fala tatmau, acha pupa hiyo. Safari ya akhira, weka mikakati. Tunaondoka sisi. Hebu tuuangalie huu msikiti. Miaka 10 iliyopita wanadarsa wenzetu tulioanza nao, tuwahisabu wamebaki wangapi humu, wapi wamekwenda wale. Saaltu dara tukhubiruni anil ahbabi ma faalu, ndio ninaiuliza meli nne, wale wapenzi wetu tulioanza nao msikiti mdogo, tukenda tukasoma nao kule katika banda, tukarudi tena humu, ma faalu, wamefanya nini? Mboni hatuwaoni humu? Saaltu dara tukhubiruni anil ahbabi ma faalu faqalat liya, meli nne inasema kunambia, aqama alqaumu ayyaman faqad rahalu, wale unaowasema wameshaondoka. Kwa kuwa mimi nilisafiri, nimekwenda nje ya nchi, mzee Makame simuoni, mzee Makame mwingine simuoni, yule bwana mnene simuoni, yule bwana mwingine simuoni. Nauliza, fakultu aina atlubu, kwa kuwa ninawahamu wako wapi niwafate, nataka angalau tukasalimiane miaka mingi. Fakultu aina atlubu wa aya manazili nazalu, wanakaa wapi? Meli nne inanijibu inanambia, fil quburi fanu, nenda Mwanakwerekwe, wengine wako Makunduchi, wengine wako Kibuteni. Fil quburi fanu laqau wallahi ma amilu, huko walikokwenda yale walioyafanya ndiyo waliokutana nayo. Jiandae kwa safari hiyo. Tunakwenda pamoja. Tayib, wa aklihim amwala nnasi bilbatil wa a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima. Mungu anasema hayataishia hapa duniani. Wenye kula riba, wenye kula mali za watu kwa njia ya dhulma, watu wenye kwenda kinyume na amri za Allah, a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima, tumewaandalia adhabu kali kabisa. Ay wahayana liman kafara min haulai lyahudi aladhaba almulima almujia. Lakini rasikhuna fil ilmi minhum, lakini wale Mayahudi waliothibiti katika ilmu ambayo wameipata kutoka kwa Musa. Lakini rasikhuna fil ilmi minhum, ay lakini almutamakkinuna fil ilmi, lakini wale walioshikamana na ilmu ya kweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, minhum, katika Mayahudi, wathabituna fihi, na wale waliothibiti katika ilmu, ka Abdillah ibn Salami wa jamaatihi, kama Abdullah ibn Salami na wafuasi wake, walmu'minuna, na wale wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ay min almuhajirina wal ansar, Bima unzila ilaika, hawa wanaamini kitabu ulichoteremshiwa Muhammad, wama unzila min qablika, na wanaamini vitabu vilivyoteremshwa kabla yako. Ayuminuna bilkutubi wal anbiya walmuqimina salata, na wale wenye kutekeleza ibada ya swala. Sawa eh? Amdaha almuqimina salata, Allah amewasifu wenye kutekeleza swala. Fahuwa nasbun ala almadhi, imenasibishwa hapa katika maana Mungu anawasifu. Walmuutuna zakata, na wale wenye kutoa zaka. Almuutuna zakata amwalihim walmu'minuna billahi wal yawmil akhir, na wale wanaomwamini Allah, imani ya tauhidi. Wa bilba'th ba'da almauti, wakaamini kufufuliwa baada ya kufa. Ulaika sanutihim ajran adhima, hao tutawapa malipo makubwa. Watu hao tutawapa malipo makubwa. Kule katika surati Muhammad Mungu anasema walladhina amanu, wale walioamini billahi wa rasulihi, wakamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, wakaamini kitabu alichoteremshiwa Nabii Muhammad. Allah anasema kafara anhum sayiatihim, jambo la kwanza Mungu atawasamehe madhambi yao, alafu wa aslaha balahum, na Mungu atawatengenezea mambo yao, maisha yao atayasimamia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona limekwama ni kwa sababu Mungu halisimamii na hatolisimamia kama tutakuwa tunatofautiana na maelekezo ya Allah. Aje mchumi, aje msomi, aje mtaalamu, aje mtu wa zamani, aje mtu wa sasa, aje mtu mwenye uchungu, hatuwezi kufanikiwa kama hatujashikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wenzangu, huo ndio ukweli. Hapa tulipofika, la msingi ndugu yangu, usije ukafeli mambo mawili hapa duniani, ukaula huu mwarobaini. Kule kwetu zamani kulikuwa na mti unaitwa mrututu. Vidonda vile vigumu kupona vile vilikuwa vinatiwa katika dawa hiyo ya mrututu, mti huo unatiwa katika hicho kidonda, hiyo dawa inauma kuanzia leo mpaka kesho kutwa. Shafahamu, ukifungwa hiyo utalia mpaka kesho kutwa, inaitwa mrututu. Sasa tunaambizana isije hapa duniani tukatafuna mrututu ambao ndio tunao hivi sasa eh? Na wakati wa kuvuliwa roho na huko tunakokwenda tukenda tukatafuna mrututu mara mbili. Bora tutekeleze amri za Allah tupate huu mrututu wa duniani, lakini tukiondoka hapa duniani tukaishi maisha yaliyo mazuri. Sijui mmenifahamu Waislamu wenzangu eh? Inshallah Mungu atuwafikishe katika hilo. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil.